Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho siku ya leo kimeweza kurekodiwa kutoka katika shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere ambayo ipo katika eneo la Kibaha kwa Mfipa katika mkoa wa Pwani. Mtazamaji, tunakwenda kujikita katika dhana ya uongozi na mada yetu ya leo tunakwenda kuangalia nafasi ya uongozi katika kuleta maendeleo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi kwa Watanzania na hata kwa Afrika. Mtazamaji, kaa tayari kwa sababu nakwenda kukuletea hapa kijana mmoja ambaye ni mwanamajumui wa kweli wa bara la Afrika kwa maana ya Pan-Africanisti, lakini nakwenda kukuletea pia mtu ambaye amejibidisha sana katika kuandika vitabu, na kama ambavyo nafahamu maarifa yote yanapatikana katika vitabu, na tunaambiwa ukitaka kumnyima maarifa Mwafrika basi yaweke katika kijitabu. Lakini kijana huyu ambaye utamwona kwenye kipindi cha leo anajaribu kubadilisha fikra za Watanzania na fikra za Waafrika kwamba kuna haja ya kusoma vitabu kwa sababu ndani ya vitabu ndipo ambapo kuna maarifa. Lakini kijana huyu pia ni mwakilishi mkazi wa taasisi ya PLO Lumumba hapa nchini. Taasisi hii inajihusisha na kuona ya kwamba wana majumui wa Afrika, mosi, unaeleweka kwa Waafrika, lakini pili, unazidi kumea na kukua hadi siku hadi siku. Mtazamaji wa TBC1, ninamleta sasa mgeni wangu hapa ambaye ni Bwana Joram Nkumbi. Ndugu yangu, habari za leo?
Njema, mzima wa afya
Mzima kabisa. Ninaamini iko misamiati ya Kiswahili mingi sana hapa.
hakika. Na ningependa kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalia, maana yeye ameturuzuku hidaya ya uzima, na hapa tunakolwa mbawazi, yani tunafurahia zile rehema na neema za Mola Jalia. Kwa hiyo niseme ni tajamala, yani upendeleo, ni saada na sudi, yani bahati kubwa sana mimi kuonana pamoja nawe ndugu mtangazaji, yani kufanya mazungumzo haya kwa kweli ni bahati.
Amina, amina.
Na tunapozungumzia dhana kubwa ya uongozi, uongozi ni kitu cha ajabu sana, maana bila uongozi jamii haiwezi kuendelea, mtu binafsi binafsi hawezi kuendelea, na bila uongozi dunia haitakaa kuja kupata amani au kupata neema, tunasema ghanima, ustawi. Uongozi ni nini hasa? Maprofesa chuo kikuu wamejaribu kuelezea dhana yake. Wanasiasa katika majukwaa kila kukicha wanaeleza dhana na tafsiri ya uongozi ni nini. Mama mboga sokoni anauliza kiongozi ni nani? Uongozi uko wapi? Watu wanatafuta tafuta. Mashehe na maimamu wafanya dua wanamuomba Mola Jalia atume viongozi wenye roho njema kuiponya dunia. Uongozi ni nini hasa? Uongozi tunaweza kusema kwa maana rahisi ni uwezo wa kuhamasisha watu wafanye mambo yenye tija katika jamii. Ningesema kwa lugha ya Kinyaturu ingekuwa ni the capacity to influence people to do something which is beneficial to them. Na bwana mmoja wa Marekani akajitapa sana kama mtaalamu wa uongozi duniani, yeye akasema leadership is influence, nothing more, nothing less. Na tafsiri kwamba uongozi ni hamasa njema, hakuna kinachozidi wala kinachopungua. Uongozi ndio unaoleta tofauti. Kwa nini nchi fulani iwe na neema zaidi na nchi fulani isiwe na neema? Tunazo nchi ambazo zina kila aina ya rasilimali. Taja wanyama, taja madini, vito vya thamani, taja mafuta, taja mbao, taja watu, vijana, nguvu kazi. Nchi hizo zinazo, lakini bado nchi hizo ni maskini. Unajiuliza kwa nini? Na kuna nchi ambazo ziko katika jangwa kabisa, Hakuna madini, hakuna mbao, hakuna dhahabu mule, lakini wao ni viongozi katika dunia, wanatoa kauli na watu wanafuata. Je, ni nini hiko kinatofautisha? Jibu linakuwa ni dogo na rahisi, ni uongozi. Nioneshe uongozi katika nchi, nitakuonesha mustakabali wa watu. Nioneshe kiongozi katika jamii, nami nitakuonesha usalama wa maisha ya watu. Katika karne ya 21 tunahitaji uongozi na viongozi kuliko kipindi kingine chochote. Unaweza kuwa mwanasiasa lakini sio kiongozi. Lakini ukiwa kiongozi unaweza kuwa kitu chochote. Maana kwamba siasa ni jukwaa ambalo linakufichua kama wewe ni kiongozi au la. Ukivalishwa taji lile kama la malkia, alikufanyi kuwa kiongozi, isipokuwa linakudhihirisha kama ni kiongozi au la. Ni kama vyeo na madaraka ni kama jukwaa la mcheza ngoma. Sasa jukwaa lile halikufanyi uwe mcheza ngoma hodari, ila utakaposimamishwa pale juu kuanza kucheza au kudemkademu, wanaokutazama watasema naam, huyu ni mnenguaji hodari na huyu si mnenguaji hodari. Ndio inavyokuwa majukwaa ya cheo, mamlaka yanafichua kama sisi ni viongozi au la. Kiongozi mzuri ni kiongozi mtumishi. Ndio maana wale wakina Mwalimu Nyerere na wenzao kina Bibi Titi Mohamed walipoanza dhana ya kuongoza nchi, walipopewa ile haki ya kujitawala na kujiongoza wenyewe, wakaanza kusema mtumishi wa umma. Kiongozi ni mtumishi wa umma, unatumikia watu, unaweka kando matakwa yako, halafu unaweka mbele matakwa ya watu wengine. Kwa lugha ya Kinyaturu wanasema you subdue your own interest and you put the interest of the people forward. Huyo ndio kiongozi mtumishi. Vitabu vile vitakatifu, masaafu na Biblia, Bwana Yesu yule alipata kusema kitu kikubwa sana katika masuala ya uongozi. Anasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia katika shimo. Viongozi wanayo macho, wanaona mbali, ni kama wako juu kabisa ya milima, wanasaidia umati, wanawaonesha kwamba sisi tunakwenda kule, alafu watu wanaanza kuwafuata. Bado naelezea dhana ya uongozi. Bwana mmoja anaitwa Martin Luther King Jr. wa kule Amerikani, akiwa amevaa dhana ya uongozi kama ni macho ya wanyonge, ni macho ya wengi ambao bado hawajaona, anawaeleza Wamarekani, anawaambia mimi niko juu ya mlima, I am on the top of the mountain. Alafu anasema I have seen the promised land, nimeona nchi ya ahadi. Alafu anasema neno gumu kwamba yamkini mimi nisifike katika nchi ya ahadi, lakini ninyi na watoto wenu na vitukuu vyenu na wajukuu wenu mtafika nchi ya ahadi. Kwa wakati mwingine kiongozi si lazima yeye afike katika nchi ya ahadi, lakini anawaongoza watu. Akisha kuwafikisha pahala, anawaambia basi ingieni katika nchi ya ahadi. Mimi nimekwisha kupigana vita vilivyo vizuri na mwendo nimeumaliza, haya ingieni katika nchi ya ahadi. Ndio walivyofanya wakina Musa.
Wanazo nguvu za kuigawa ile bahari ya umaskini, bahari ya ujinga, bahari ya unyonge. Wanayo nguvu, wana kama fimbo viongozi. Wanaigawa ile bahari nyekundu, Red Sea, wakawaingiza watu katika nchi ya ahadi. Hao ndio viongozi. Wakati mwingine ukiwapa majukumu viongozi halisi, hawakimbilii vyeo, maana wanaona cheo ni mzigo. Hawakimbilii hata kidogo, wanaona cheo ni mzigo. Na wengine walikuwa radhi kwenda gerezani kwa ajili ya kutetea maslahi ya watu wadogo. Hao ndio viongozi, wakina Nelson Mandela. Bado naelezea dhana ya uongozi ni nini. Nelson Mandela yuko radhi afungwe miaka 27 gerezani kwa sababu ya mnyonge mama mboga sokoni, kwa sababu maskini fukarafuke ambaye hawezi kupeleka watoto wake shule, na maskini ambaye anaweza kukosa fedha ya matibabu hospitali. Yeye amekuwa mwanasheria mkubwa Afrika ya Kusini, lakini anaona haitoshi mimi kula mapochopocho manjari na kula kuku kwa mrija mimi, wakati kuna lundo la wa South Africa wenzangu wanateseka. Kiongozi hilo linamkera, halali kwa raha kabisa. Nelson Mandela anaulizwa, anasema, I would rather go to jail than to continue to live in this kind of oppression. Siwezi kuendelea kuishi katika huu aina hii ya unyonyaji. Huyu anakuwa ni kiongozi. Viongozi wamefanya dunia yetu imekuwa sehemu salama ya sisi kuishi, na wale hatuwezi kuwafuta katika vitabu vya historia, na hata tukiwafuta katika vitabu vya historia hatuwezi kuwafuta katika roho za watu. Wao wamekufa lakini wanaishi. Kiongozi hafi, hata akifa anafufuka. Mwalimu Nyerere hii tunaona kama amekufa, Mwalimu hajafa. Mwalimu amefariki tu, lakini hajafa. Ndio sifa za viongozi, wakifa wanafufuka. Tutawataja katika vibaraza vyetu, tutawataja katika majukwaa ya siasa, tutawataja makanisani, tutawataja misikitini. Hizo ndizo tabia za viongozi. Wakifariki wanakufa, wafariki, wanafufuka, wanaendelea kuwa hai. Maneno yao watu wanaenda vyuoni kusoma. Juzi juzi hapa nakwambia ndugu mtangazaji, mimi nimetoka Uingereza. Nimeingizwa katika bunge lile la Uingereza, UK Parliament. Ardhi katika ule ukumbi unaitwa Westminster Hall. Nimekuta jina la Nelson Mandela katika ule ukumbi. Ndio Mwafrika pekee ambaye aliwahi kuhutubia makundi ya bunge la Uingereza, the House of Commons na the House of Lords. Nelson Mandela wamemtengenezea kibao ardhini na sehemu aliyosimama kutoa hotuba kwa wale wazungu. Hao ndio tunasema viongozi. Sanamu yake wameiweka katika ile wanaita Parliament Square pale London, mita chache kutoka hospitali ya St Thomas ambaye Mwalimu Nyerere alifariki pale. Nimeona sanamu yake, nasema Mwafrika huyu leo anatukuzwa duniani huku, na sanamu yake wamemjengea kwa sababu gani? Roho ile ya utumishi kwa binadamu. Nelson Mandela ametoka gerezani hivi, anawaambia wa South Africa, mimi nimesimama mbele yenu sio kama nabii, mimi nimesimama kama mtumishi, mtumishi wenu, na nayaweka maisha yangu yaliyobakia mikononi mwenu. I'm not standing here as a prophet. Na pahala pengine anasema I'm not a prophet unless if you think of a prophet as a sinner who keep on trying. Msizanie kwamba mimi ni malaika au nabii. Hao ndio tunasema viongozi. Msinizanie kwamba mimi ni nabii. Mimi si nabii wala mimi si mtakatifu. Ama kama mtafikiria mtakatifu ni mwenye dhambi ambaye anaendelea kila siku kuinuka, na akianguka anainuka.
Nelson Mandela. Nasema ile hali ya kujidhili ni kama amesoma katika maandiko, anayejidhili hunyanyuliwa, hupandishwa, hukwezwa, na anayejikweza hudhiliwa. Viongozi wote walikuwa wanyenyekevu. Tumwangalie Mwalimu Nyerere, ametoka Toronto, Canada mwaka 1962. Anarudi katika chama na serikali, makada wanaanza kumuita Dr. Julius Kambarage Nyerere. Yeye alikuwa amesoma miongoni mwa Watanzania wachache wenye ile elimu kubwa, lakini anaona wenzake wanaomzunguka wale Watanzania maamuma mbumbumbu, wazungu wa reli hawajui vitu vingi. Leo kuniita mimi dokta anaogopa, lazima ninyi muendelee kuniita mimi mwalimu. Kwa nini kunipandisha katika mlima mkubwa namna hii? Niiteni mwalimu. Anaitwa mtukufu rais, mwalimu yule mtakatifu, watu wengine walikuwa wanamuita vile. Akasema, haya majina makubwa sana kwangu, mimi naomba mniite ndugu. Basi ndio kukaa kumezaliwa ile hali ya kusema ndugu Mwalimu Nyerere, ndugu Benjamini, ndugu Ali Hassan Mwinyi, ndugu ndugu zikawa nyingi. Tunaelezea dhana ya uongozi. Uongozi ni utumishi, ni kujidhili, ni kama kujilaza chini watu wapite juu yako. Unajifanya kama mdogo, lakini si mdogo. Kwa hivyo tuweze sema kwamba tuwapate wapi viongozi duniani? Kuna ombwe la uongozi duniani. Ukisikia vita, vita, kumekosekana uongozi. Watu wameshindwa kusikilizana. Katika dunia hii yenye matreni yaendayo kasi, sayansi na teknolojia, uvumbuzi mkubwa, bado binadamu hawezi kuishi vizuri na binadamu mwenzake. Hilo ni tatizo la kiuongozi. Uongozi unawaleta watu waliokuwa wametofautiana kuwa kitu kimoja. Uongozi unaleta maelewano na maridhiano. Uongozi unaondoa maumivu. Uongozi unaleta amani. Kwa hivyo, kwa sababu tuna matatizo duniani, hiyo inaonesha kuna ombwe la uongozi. Na wakati mwingine shuleni hatufundishwi barabara mambo haya ya uongozi. Ndio maana hatuondoki katika matope haya. Kama tungekuwa tuende mbali Afrika, tunahitaji aina mpya ya viongozi ambao wanaitwa viongozi wana mageuzi, viongozi wana mapinduzi, viongozi watumishi. Na nikirejea Masafu pia, kuna kipindi fulani wanafunzi wale thenashara wanamwambia Bwana mkubwa Yesu. Wao kwanza wameanza kubishana sana, wanataka wajue nani ni mkubwa katikati yao. Basi wakataka mpaka kupigana wale watu. Bwana mkubwa akawaambia jambo: yoyote anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mtumishi, na yeyote anayetaka kuwa wa kwanza lazima awe mtumwa. Uongozi una mambo haya mawili, utumishi na utumwa. Ukisha kuwatumikia, ye mwenyewe anasema pahala, msidhani kwamba mimi nimekuja kutumikiwa. Dhana ya uongozi, mimi nimekuja kutumika na kuyatoa maisha yangu kama sadaka. Serving other people.
Asante sana.
Hiyo ni dhana ya uongozi
Asante sana Comrade Nkumbi. Nasema asante kwa sababu kwa hakika dhana ya uongozi ni pana sana.
sana.
Na mimi nasema asante kwa sababu fursa kama hii vijana wa leo waweze kujifunza kwamba uongozi si lele mama.
Ndio, ndio, sio lele mama.
Unapokuwa kiongozi, ya kwako yaweke mgongoni, ya unaoongoza yaweke mbele.
Hakika
Sasa kwa sababu tunataka kujifunza juu ya dhana ya uongozi na tuko katika shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye hajafa.
ndio, ndio, sawa. Kambarage Nyerere. Ndio,
Kwa kuwa kwamba anaishi katika sisi.
Kabisa.
Na hata sababu ya kuweka jina hili ni katika kuona kwamba aina gani ya uongozi ambao alitupatia. Sasa nataka tuwasome Deng Xiaoping ambaye ni kiongozi mwanamageuzi wa China, lakini Mwalimu Julius Nyerere, Chairman Mao Zedong, Nelson Mandela umekwisha mzungumzia, Captain Thomas Sankara na watu kama hawa.
Sawa. Aha. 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 Mhm. Aha.
Aina ya viongozi hawa, unadhani umejifunza walikuwa na aina gani ya uongozi na kipi kiliwasaidia kuweza kuwafikisha watu na mataifa yao pale walipoweza kuwafikisha?
Vizuri kabisa. Mara nyingi tunapozungumzia viongozi wa aina hii na tukawatukuza, hatumaanishi kwamba walikuwa malaika. Hiyo dhana inatakiwa ieleweke. Hata wenyewe hawakukiri kwamba walikuwa malaika, lakini jambo kubwa walilolionesha kwamba binadamu mmoja anaweza kuwatumikia binadamu wengine kwa moyo mkunjufu. Binadamu mmoja anaweza kutatua matatizo ya watu wengine katika njia endelevu sana. Tumzungumzie kwa mfano mtu kama Chairman Mao, namna alivyokuwa na maono juu ya China mpya na matatizo ambayo walikutana nayo. Misingi na maneno aliyoyatamka yamekumbatiwa na chama chake cha CPC. Ukienda katika vyuo vikubwa sana vya China, utakuta maneno yameandikwa katika herufi za Kichina, lakini maana yake ni kwamba maana yake yale maneno kwenye vyuo vyao vingi, usizungumze kama hauna tafiti. Maneno yale yanamaanisha seek truth from fact and avoid empty talks. Hayo maneno aliyasema Chairman Mao. Epuka kuzungumza mambo ambayo hujayafanyia utafiti, naogopa kuzungumza mambo matupu. Sasa yale wameyachukua yamekuwa ni kama falsafa ya chama. Unaona maneno yanawapa mwongozo nchi ya China. Lakini tunapozungumzia mapinduzi China, hayakamiliki bila kumtaja Deng Xiaoping. Deng Xiaoping ndio kama hapa Tanzania useme mzee wa ruksa Ali Hassan Mwinyi. Alipata nafasi ya kuzunguka duniani. Aliporejea katika nchi yake ya China, akabaini kuna vitu vilikuwa vimekosekana, hasa katika mambo ya soko huria na kushirikiana na nchi zingine, mambo haya ya market economy. Kwa hiyo katika ule ujamaa wa China akauongezea kitu kinaitwa free market, akaleta ladha kidogo za ubepari katika ule ujamaa uliokuwepo China, ama socialism iliyoko China. Watu wakaweza kuzalisha maradufu, watu wakaweza kuuza maradufu, wakaweza kuingiliana maradufu. Akaleta dunia China na akapeleka China duniani. Naona leo hii ukitembelea nchi ya China utaona kuna sanamu ya Deng Xiaoping, utaona pahala kuna sanamu ya Chairman Mao. Utatembea mbele kidogo utaona kuna sanamu ya bwana mmoja anaitwa Karl Marx na rafiki yake anaitwa kuna Fred, mambo ya Frederick. Utawakuta wale watu wawili. Maana kwamba China hasa Beijing, ukitembea kidogo unaona majengo ya kisasa, haya wanaita ma skyscraper. Unatembea mbele kidogo unaona matempo, mahekalu ya kale. Ni kama China ya zamani inaishi pamoja na China ya kisasa. Utaona China ya kale inapigana busu na China mpya. Teknolojia, uvumbuzi unakumbatiana na mila na desturi, ndio vikaja kwa pamoja. Na hiyo tunasema ni uongozi. Waligundua kwamba bila kuwapa utambulisho wa China, Wachina wataanza kuishi kama watu wengine duniani. Hawatajulikana wao wanatoka wapi, lugha yao ni nini, utamaduni wao ni nini. Kwa hiyo viongozi hao umewataja, wamewapa utambulisho raia wao. Umemzungumzia mtu kama Thomas Sankara. Thomas Sankara sio mtu. Thomas Sankara ni roho, ni roho ya mageuzi. Kijana mdogo tu hivi. Aliangalia katika nchi yake ilikuwapo inaitwa mambo ya Volta sijui nini nini,
Upper Volta.
akaibadilisha akaita ile nchi Burkina Faso. Burkina Faso maana kwamba nchi ya watu wenye maadili, the land of the upright people. Sio majina ya kizunguzungu haya. Hii ni nchi, akabadilisha jina, akasema hatuwezi kusema sisi tuna uhuru, hatuwezi kuvaa nguo zetu wenyewe, suruali zetu wenyewe, viatu vyetu wenyewe, haiwezekani. Akasema haiwezekani, lazima tuzalishe vitu kutokea ndani. Huo ni uongozi. Aliwakuta wa Burkina Faso watu waoga waoga, watu wasio na mbele wala nyuma, akawapa ujasiri na sababu ya kuendelea kupambana. Hiyo ndio nasema kazi ya uongozi. Nasema kwa lugha ya Kinyaturu. Leadership can enter into a cage or a dungeon of hopeless people, weak people, and make them bold. Yani uongozi halisi unaweza kuingia katika pango la walala hoi, na mara ile uongozi halisi ukawabadilisha wale hohehahe, maskini fukarafuke, wakawa watu majasiri wanaojitambua na wanaojiweza. Na hiyo ndiyo kazi ya uongozi, kubadilisha mambo juu chini. Kwa hivyo hawa watu wanaendelea kutupa somo. Hawa watasimama kama manabii siku ile ya mwisho kusema kwamba hawa walikuwa binadamu, lakini kwa kweli walitoa maisha yao kama sadaka kwa ukombozi wa umma. Na asante sana.
Asante sana, asante sana. Yeah, tuko katika Mwalimu Julius Nyerere Leadership School. Na hapa umefika kwa ajili ya uzinduzi wa Global Leadership Training Program, aina ya uongozi wa kidunia, mafunzo ambayo yataendeshwa kwa ushirikiano baina ya Mwalimu Julius Nyerere Leadership School pamoja na Chuo Kikuu cha Renmin katika nchi ya China. Wewe ni mmoja wa wanafunzi wa kwanza kabisa kwa ajili ya mpango huu. Hebu kwanza tupe maono yako, tupe mapokeo yako. Unadhani Global Leadership Training Program inakwenda kubadilisha chochote katika namna ya dhana, katika namna ya mtazamo wa uongozi, mosi kwa Watanzania, lakini pili kwa viongozi wengine kutoka katika vyama vya zamani vya ukombozi katika Angola, katika Namibia, katika Zimbabwe, katika Afrika Kusini? Unaona kabisa kwamba aina ya mafunzo haya yanatupeleka katika kile ambacho Mwalimu aliweza kukipanda katika sekta ya uongozi hapa nchini.
Vizuri kabisa. Kwanza katika maisha, mtu ambaye unatakiwa umshukuru sana ni yule ambaye atakuja kwako akufundishe namna ya kuvua samaki, asikupe tu samaki. China amekuja mpaka hapa Tanzania, hapa Afrika, kutoka miongoni mwa vyuo vyake bora kabisa, Renmin University ama chuo cha Renmin ni miongoni mwa vyuo vya China vikubwa na vyenye hadhi kubwa. Ameona aje huku atafute wa Afrika, halafu kwa pamoja tujifunze mambo ya uongozi wa kimataifa. Unajua, ukisikia neno global leadership ni aina ya uongozi wa kimataifa ambao unatafuta kutatua changamoto za dunia. China ana mpango wa kuwa na kesho jumuishi, kesho yenye umoja, na ameonyesha kwamba anataka aende pamoja na ndugu zake wa Afrika. Tunasema the common future, kesho ya wote, kushirikiana, kushikamana. Matatizo makubwa ya dunia yetu, migogoro, umaskini, maradhi na mambo yanayofanana na hayo ya kimazingira. Global Leadership School, shule ya uongozi wa kimataifa, katika chuo hiki tunatafuta kutatua matatizo sugu yanayowakumba binadamu, sio tu Afrika, dunia nzima. Kama tunaweza kuondoa vita siku za usoni, kama tunaweza kuondoa changamoto za tabia nchi siku za usoni, maradhi yanayotukumba na hasa tatizo la umaskini. China anaendelea kuwa mfano katika dunia. Ndani ya miaka michache ameweza kuinua wananchi wake milioni 800 na kuwaingiza katika kipato cha kati, middle income, kuwatoa katika umaskini wa hali ya chini unaitwa absolute poverty, akawatoa akawaingiza katika kipato cha kati watu milioni 800. Watu milioni 800 ni sawa na idadi takriban ya watu wote barani Afrika. Maanake tuko kama bilioni 1.3, bilioni 1.2. China peke yake yuko bilioni 1.4, ametoa watu milioni 800. Hilo ni jambo kubwa sana. Laiti kama Waafrika na sisi tungeweza kujikwamua, hata isiwe milioni 800, milioni 400, tujitoe katika umaskini, ufukarafuke, ulalahoi, wale mafakiri, wale makabwela tuwatoe kule, tujitoe kule, tuingie katika tabaka la kati. Hiyo ni kazi kubwa na hiyo ni kazi ya uongozi. Kwa hiyo tunadhani kwamba China anazo nyenzo, China anao uhuru zaidi katika mambo ya akili mnemba ama artificial intelligence, katika mambo ya viteknolojia vidogo vidogo vyenye kufanya mageuzi makubwa sana, inaitwa nanotechnology. Katika mambo ya hizi akili ndogo ndogo za kwenye simu au kompyuta wanaziita microchip. China ameweza kuwa sasa hivi na microchip ambayo inaweza kufanya kazi mara 8 zaidi, mara 64 zaidi ya microchip za kawaida hapa duniani. Katika mambo ya usafiri na uchukuzi, China ana treni zinazokwenda kasi kama spidi ya sauti au spidi ya mwanga. Vu, dakika moja huoni tena. Tunahitaji aina hiyo ya usafiri, na China atatupa mwongozo katika namna hii ya shule. Kwa hivyo huyu ni rafiki wa kuenda naye, na China anaheshimu ule urafiki ambao ulianza miaka 1950. Ndugu mtangazaji, urafiki huu umedumu kwa miaka na mikaka. Nakumbuka ilikuwa ni Februari mwaka 1965. Mwalimu Nyerere alitoka hapa akaenda Beijing, China. Katika mazungumzo mengi waliofanya, alikuwepo ana haja Mwalimu ya kuwa na reli ambayo ingeweza kuunganisha Tanzania na nchi zingine za kusini mwa jangwa la Sahara, Southern Africa. Kwa sababu kipindi kile hizi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zilikuwa zinaonewa na utawala dhalimu, dhalili, utawala wa kichakaramu wa Afrika ya Kusini ambao ulikuwa ni wa makaburu, pamoja pia na South West Africa au Namibia. Mwalimu akamwambia Chairman Mao, nina haja ndugu yako, naomba unijalie tupate reli tuondoe huu tegemezi. Ndio maana ile reli inakuja kuitwa reli ya uhuru, Railway Freedom. Chairman Mao akamwambia Mwalimu Nyerere, ama kwa hakika sisi tuna matatizo yetu, bado hatujatatua matatizo yetu, lakini matatizo yetu hayafanani. Sisi tuko radhi tukusaidie wewe, hata kama matatizo yetu tutakuja kuyashughulikia baadaye. Kama ni reli baba umepata. Mwalimu akapata reli tangu kipindi kile. Reli ile ikawa ni reli ya uhuru, inaitwa TAZARA, Tanzania Zambia Railway Line, TAZARA. Mpaka sasa bado inafanya kazi, na Wachina wanadhamiria kuifufua na kuifanya iwe katika viwango vya SGR. Kwa hivyo unaweza kuona huyu ni rafiki, kama Waswahili wanasema, akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Tena Mwalimu kuomba reli hakuanzia China. Mwalimu alianzia Ulaya, akenda tena hadi magharibi kwa Marekani, akawaeleza haja ile ile. Wamarekani kipindi kile wakamwambia kwa lugha ya Kinyaturu, if you want a railway from Tanzania to Zambia, the railway must go through Zanzibar. Sasa hiyo ni kauli ya kifalsafa. Unataka reli ya kwenda Zambia, ya kwenda kusini huko, hiyo reli lazima ipitie Zanzibar. Maana kwamba tupe sisi Zanzibar, tukupe wewe reli. Maana nipe nikute, nikune hapa nami nikukune pale. Ndio urafiki wa kibepari. Huli isipokuwa umeliwa. Lakini Wachina hawakuwa na hiyo, walionana kama ni ndugu. Kipindi kile walikuwa wanasema solidarity forever. Tuungane kwanza, sisi wadogo tunaonewa. Sisi tukiwa imara hivi kwa umoja wetu huu, umoja ni nguvu, kidole kimoja hakivunji chawa, tutaweza kukabiliana na ubaya wa haya mataifa makubwa makubwa. Kwa tulionana hivyo. Kufupisha habari hizi, tukapata reli. Lakini na sisi wa Afrika hatukuishia kuwa katika sehemu ya kupewa tu. China mwaka 1950 walipoteza kiti chao cha uwakilishi katika Umoja wa Mataifa. Sasa sisi tukabahatika tukapata bwana mmoja anaitwa Salim Ahmed Salim. Anafanya kazi huko Umoja wa Mataifa, UN. Miaka ya 1960 mwishoni kuendea 70, akaanza jitihada ya kuwasemea China, wanaita kulobu. Una kama una pita pita hivi njia fulani fulani hivi, unakaba watu koo, ndo malobbyist wanajulikana. Unafanya fanya mipango hivi, mipango ya chini chini hivi kulitaka jambo fulani. Ilipofika mwaka 1971, China wakapata tena kile kitu walichokipoteza, wakarudi katika ile wanaita Global Assembly kwa jitihada pia ya Salim Ahmed Salim. Kwa hivyo urafiki wetu ukaendelea kuwa urafiki wa damu, urafiki wa kushiba na kushibana.
Asante sana Joram Nkumbi kwa maelezo mazuri kabisa. Mtazamaji wa TBC1, unaangalia kipindi cha Tanzania Mpya, na hapa kusaidia tu lile ambalo amelieleza hapa Comrade Joram Nkumbi ni kwamba kwa hakika hicho alichokisema ndivyo ilivyokuwa. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na ujumbe wake katika nchi ya China, katika kutembelea maeneo kadhaa, alikutana na umaskini wa kutisha kiasi ambacho ilifika mahala akasita kupeleka lile ombi kwa mwenyekiti Mao, mpaka ikabidi wasaidizi wake wamwambie, wewe zungumza, kama kukupa watakupatia.
Ndio.
Hakika historia inajieleza kama alivyosema Nkumbi hapa. Na sisi kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na balozi wa Tanzania pale katika Umoja wa Mataifa Dr. Ahmed Salim Ahmed, kwa hakika ilifanyika kazi kubwa sana ya kulobi katika jukwaa la kimataifa kuona kwamba China inawapoka Taiwan ule uwakilishi wa China katika Umoja wa Mataifa.
Maana mabeberu walikwisha kuipa Taiwan ya leo uwakilishi wa nchi ya China, wakati Taiwan ni kisiwa na ni Wachina wadogo, tena Wachina ambao ni waasi. Tunaelekea ukingoni mwa kipindi cha Tanzania Mpya. Comrade Nkumbi, ni tuangalie jambo moja.
Ndio.
Tunaangalia uongozi, dhana ya uongozi na namna ambavyo dhana hii ama inaweza kusaidia jamii kuweza kupambana na mazingira na kupata maendeleo ya kiuchumi na kiteknolojia, lakini pia dhana hii inavyoweza ikaumiza jamii hiyo hiyo. Miaka ya 60 maendeleo ya kiuchumi na kiteknolojia ya China na Afrika hayakuwa tofauti sana.
Ndio.
Lakini leo tunavyozungumza, takriban miaka 70 baada, China imekwenda mbali sana kiuchumi na nchi za Kiafrika zimebakia pale pale. Nini unadhani ambacho kimeifanya China iweze kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiteknolojia, huku bara la Afrika likiwa bado linatambaa katika maeneo hayo?
Kuna dhana mbalimbali au kuna sababu mbalimbali ambazo yamkini zimefanya Wachina kuwa hapo walipo. Lakini Wachina wana kitu kinaitwa kwa lugha ya Kinyaturu tena the silent revolution, mapinduzi ya chini kwa chini. Umeshawahi kuona chumvi inavyofanya kazi? Haipigi kelele, lakini itachachusha na kutia ladha chochote itakachokutana nacho. Umeshawahi kuona mwangaza unavyozuka wa jua la asubuhi? Haupigi kelele, waja kushangaa tu pamekucha. Umeshawahi kuona amira inavyofanya kazi? Haipigi kelele, waja kuona kitu kimefumuka. Hiyo au huo ndio aina ya uongozi wa China. Kama hawazungumzi, utaona mambo yanaibuka. China waligundua wanahitaji teknolojia, teknolojia iwapeleke pahala. Wakatafuta vijana wao waliokuwa werevu, maprofesa chuo kikuu, wakawatuma katika misheni, enendeni magharibi ya mbali, enendeni Ulaya, tuleteeni siri za hao wenzetu wanafanyaje. Watu wakaenda kule, waliokuwa wataalamu wa kuandika wakaanza kuandika, wataalamu wa kuchora wakaanza kuchora. Tena kuna watu wengine walipowaomba hata kutembelea viwanda wakawaachia, lakini kumbe waliwaachia watu ambao wamebobea na kutopea na kutabahari katika ujasusi. Wakachukua teknolojia za watu kwa nguvu, wakaenda nyumbani kwao, wakaanza kufanya vitu kama vile walivyoviona. Ndio maana unasema China wanazalisha kopi, yaani kitu halisi kinakuwa hivi, wanakupa kitu kinaweza. Kwa hiyo wale walijua kwamba ili teknolojia iweze kuhama ina hatua, na kwa kweli katika hatua mojawapo ni imitation. Imitation ni kuigiza. Unaigiza kama kile kitu hicho hicho, unakiigiza kama unaweza kukitengeneza. Walipoanza kuigiza, wewe unazalisha kiatu, wanasema hichi na sisi tunaweza kukitengeneza hichi. Wanakisoma tabia zake, kimetengenezwa na nini, na wao wanataka kukizalisha kama kile walichokiona. Ndio dunia inavyoenda, imitation. Mnaigiza kwanza, mambo mengine sijui diffusion, mambo mengine na mambo kadhalika. China wakaenda katika kitu kinaitwa reverse engineering. Yaani kwa mfano wakichukua engine hii, wanaifungua engine ile kipande mpaka kipande, kipande mpaka nati ya mwisho. Wanaanza kusoma tabia ya vile vyuma vilivyotengenezewa kile kitu. Wataanza kurekodi namna kilivyo, watakifungua, watakirudisha, watakifungua, watakirudisha, watakifungua, watakirudisha. Watajua chuma hiki kimetengenezwa na aluminium kiasi fulani, chuma kiasi fulani, madini fulani. Wanasoma vile, wanajua tabia ya vile vitu, alafu baadaye wanaanza kutengeneza. Hawakutoka tu abura kadabura hivi wakafika pale walipofika. Ni udadisi na kudhamiria. Na walipita pale kwa maumivu makali. Chairman Mao alipata matatizo makubwa sana, watu walimpinga sana, na wananchi wengi wengine walipoteza maisha. Kwa hiyo hakuna njia rahisi iendayo iendayo katika neema. Hata wale wana wa Israeli wale walikuwa wanataka, wapo wengine walifia jangwani hawakuenda, wale walifia jangwani wengi sana. Unaambiwa walioenda kule nchi ya ahadi walikuwa ni watoto, wale wazee wazee, watu wabishi wabishi walifia jangwani sana. Katika kuenda ile nchi, ni nchi ya maumivu sana, nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Kwa hiyo China ni hivyo, wameamua kindakindaki kufanya mambo yatokee. Kwa hivyo ili na sisi tuweze kuendelea, hatuna namna, tuanze kutuma vijana wetu waende mashariki ya mbali, waende magharibi, waende Ulaya, waone kwa macho yao kitu gani wakija huku nyumbani wanaweza kukirudisha. Lakini pia lazima tuanze kuheshimiana. Hatuwezi tukaendelea kama nchi za Kiafrika na kuwa sehemu China ilipofika kama hatuheshimiani. Afrika tuna tatizo moja la usalama. Tunapozungumzia usalama wa mtu, usalama baina ya nchi kwa nchi. Lakini China wana watu bilioni 1.4. Unajiuliza, hivi kana kwamba kweli hawa watu ni waungwana kiasi gani wasiibiane hivi, wasiporane au wasibishe? Watu bilioni 1.4, Afrika yenyewe tuko bilioni 1.2. Kwa nini wasibishe basi? Wasiibiane, maana ni wengi. Ukisema uwafunge gerezani, utafunga gereza gani hilo? Wangapi utafunga wale gerezani? China wakagundua kwamba tusipokuwa na teknolojia hawa watu watatushinda. Kwa hiyo wameleta hii kitu inaitwa facial recognition. Wanachanganya na mambo ya AI. Alafu kunakuwa kuna kitu kinaitwa surveillance. Unafuatiliwa kwa kamera. Unapotoka nyumbani kwako unaanza kufuatiliwa. Utaacha kufuatiliwa utakapoingia nyumbani kwako. Ukienda katika vituo vya treni utakuta kuna kamera kubwa pale. Unaingia, unatoka. Ukienda kwenye duka pala fulani pauma na nini barabarani na wapi kuna hizo. Kwa hivyo taarifa zako zinarekodiwa kutoka kwako kuingia kwako. Ukifanya makosa unawapa sababu kuingia katika mitambo na kuangalia mwenendo wako wa wiki, mwenendo wako wa mwezi, mwenendo wako wa mwaka. Kama unafanya kitendo kiovu, mashine zile zitakuumbua. Kwa hiyo ndio maana unasikia watu wanasema ogopa Mungu, ogopa teknolojia. Kwa hiyo wale wamejua kutumia teknolojia katika usalama wao. Watu waungwana tu, sio kwa sababu ya tabia za kibinadamu. Unalazimishwa kuwa muungwana kwa teknolojia, kwa science.
Asante sana, tunakwenda ukingoni. Nataka nikupe fursa hapa.
Ndio.
Nimekuwa na kuuliza maswali na kujibu, lakini yawezekana katika kuuliza maswali lipo jambo litaka kulizungumzia na mimi sijaligusia kwako.
Ndio. Ndio.
Nafasi ndio hii sasa, lizungumze hilo kwa manufaa ya watazamaji.
Turudie maneno ambayo aliyasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu tunazungumzia mambo ya uongozi. Maneno aliyoyatoa baba wa taifa mwaka 1961 tarehe 9 Disemba. Yale maneno, siku ukiwa na pasipoti yako ya kusafiria, enda kaifungue kule mwishoni, utakutana na yale maneno. Yale maneno inatakiwa tuyatafakari sasa tunapozungumzia uongozi. Mwalimu wakati unashusha ile wanaita Union Jack, ile bendera ya utawala wa Mwingereza, na tunapandisha bendera yetu ya Tanzania, Mwalimu alitamka maneno ya kinabii. Akasema, sisi tumekwisha uwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka, ukalete matumaini mahala ambapo hakuna matumaini, ukalete upendo mahala penye chuki, na heshima palipojaa dharau. Sasa kama Watanzania tumeenenda kwa kiasi gani katika kuleta mwanga, sio tu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini nchi zinazotuzunguka. Huu ni mwanzo. Maana wakati ule ilikopo Alexander Gwebe Nyirenda yuko juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa nazungumza na Manyerere wapya. Manyerere ambao wananisikiza ni vijana. Chinua Achebe ameacha swali, anasema kwenye kitabu chake cha Things Fall Apart. Anasema, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Iko wapi miche michanga itakayochipukia baada ya ile migomba mizee kufariki? Chinua Achebe anaendelea kuuliza swali la masikitiko, anasema, ninawahofia ninyi vijana kwa sababu hamjui kuzungumza lugha moja. I fear for you young people because you do not know how to speak with one language. Wanasema mibuyu ikianguka milimbolimbo huchipuza. Iko wapi milimbolimbo? Sawa, wana wa miti mikubwa iangukapo wana wa nyuni watetereka. Lakini sisi kama vijana tumelala handingwa handingwa, mwe macho ambiwi tule. Huu ni ule wakati wa kujiandaa, tena kujiandaa barabara. Uongozi ni mbio za kupokezana vijiti. Kizazi kimoja kinakimbia, kinakabidhi kizazi kingine. Lakini hata katika ulimwengu wa riadha, usipokuwa na mbio na kasi, huwezi kukichukua kile kijiti na timu yako haiwezi kushinda. Lazima ukimbie. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Tuwe mabalozi wazuri wa upendo. Nawe na kuona unataka kubadilisha dunia, lakini anza kwa kusafisha chumba chako. Kiweke chumba chako katika utaratibu na ustaarabu. Fagia ua wako pale nyumbani, okota zile taka. Sasa toka nje, enda ukabadilishe dunia. Anza kwanza kwa kuwapenda watoto wako mwenyewe, mke wako mwenyewe. Toka nje, nenda kazungumze mambo ya kubadilisha dunia. Kama huwezi kuparekebesha hapa, kweli wewe utaweza kurekebesha kule? Go love your mother. Enda kampende mamako, mpende bibi yako, mpende jirani yako. Sasa njoo tuzungumze juu ya kubadilisha dunia. Hatuwezi kukitoa kibanzi katika jicho la mwenzetu wakati sisi tuna boriti. Uongozi ni kitu binafsi kwanza. Leadership begins here. It begins with your heart. Change your heart first. Badili moyo wako, badili fikra yako. Kwanza uwe na fikra tunduizi, fikra zenye uketo. Hii iwe ndiyo project yako kabambe. Jipe miaka 5, miaka 6, badili kwanza hii, alafu mambo mengine yatafuata. Maana mwili ni mtumwa wa fikra. Fikra yako ikiwa chafu, fikra yako ikiwa duni, hauendi popote. Ndio maana yule mwanafalsafa wa Uingereza anaitwa Rene Descartes anasema cogito ergo sum, anasema I think therefore I am. Nafikiri ndivyo ninavyoendelea kuishi. Binadamu ni kiumbe cha fikra. Binadamu akiacha kufikiri anafanana na fuko, anafanana na nguchiro. Tukiacha kufikiri barabara, basi tunaanza kufanana na wanyama wengine wa msituni. Lakini ingawaje ukweli haubadiliki, bado tunaongozwa na ile sheria ya kwenye msitu. Inasema the law of the jungle, survival of the fittest and the dying of the least suitable. Kwamba hii dunia hii, sheria ya msitu inafanya kazi. Wale wanyama dhaifu wanaliwa na wanyama wenye nguvu.
Basi lazima ujipambanue sana. We are in a school of hard knocks. Hii ni shule ngumu sana, inaitwa maisha, na sisi lazima tuwe wanafunzi wa maisha. Wabadu wakatabahu fakir. Langu jina ni Joram Nkumbi, nayoka huku nikiuweseka kiwendo wazimu ulumbi kila pahala. Naam,
Asante sana Joram Nkumbi kwa salamu na kwa kuaga watazamaji wako. Mtazamaji wa TBC1, tunahitimisha kipindi cha leo, na kwa hakika ninaamini umeweza kupata maarifa mapya, umeweza kupata fikra mpya juu ya dhana ya uongozi. Lakini pia Bwana Joram Nkumbi amekuwa kama mhamasishaji kwako wewe, akikwambia kwamba binadamu ni kiumbe wa kufikiri. Unapoacha kufikiri, basi wewe huna tofauti na mnyama wote wa mwituni. Lakini kubwa zaidi anasema ukitaka kuibadili dunia, ukitaka kuongoza taifa lako, anza kwanza kubadilika wewe mwenyewe, anza kubadilisha familia yako na wale wanaokuzunguka, alafu toka sasa nenda kafanye hicho ambacho unataka kukifanya. Asante sana Joram Nkumbi, tunafika mwisho wa kipindi cha leo.
nashukuru sana.
Mtangazaji wako Lugenzi Kabale nasema kwa heri kwa sasa.